Chama chochote cha siasa ili kiweze kuwa imara zaidi na kusimama kuwa chama chenye nguvu, ni lazima kwanza wanachama wake na viongozi kuheshimu miiko na maadili ya uongozi. Kwa sababu kwenye kuamini na kusimama kwenye miiko na maadili ya uongozi ndiko kuna kuleta tija ya uongozi wenyewe. Kwa sababu na kwenye miiko na maadili, kwanza kusikia viongozi, pili kufata miongozo ya chama. Ni kweli kuna kulegalega, lakini kikubwa nilichozungumza hapa pia nimeelekeza namna gani ya tunahitaji uongozi wenye ubunifu. Miradi imekuwa imeanzishwa mingine lakini imelegalega. Lakini tunahitaji viongozi ambao wabunifu kuhakikisha miradi yote ambayo ilianzishwa na ulegalega iweze kufanya kazi na ile na mingine mipya iweze kuanzishwa ili chama kiendelee kujitegemea kiuchumi katika eneo letu hili la wilaya ya Kilwa. Kwa uzoefu wangu kwenye chama hiki nimekaa kwa muda huu kwamba kila mnapotoka kwenye uchaguzi kunakuwa na migogoro, kunakuwa na migongano. Wengine walimpenda huyu labda hakushinda akashinda huyu, wengine walimpenda huyu. Kwa obvious lazima nizungumze hili jambo la kuhusu mshikamano na umoja, ni kwa sababu najua kuna watu wanaweza kawa wametengana kutokana na uchaguzi. Na uchaguzi umetoka tu mwaka jana, ni muda mfupi. Kwa hiyo ni sio jambo ambalo linaloepukika kwenye chama chetu au kwenye chama chochote cha siasa. Kwa ndio maana nimezungumzia pia kuhusu makundi. Tuache makundi, tuungane sasa kwa ajili ya kujenga chama chetu. Na hususan ukiangalia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo siku zote mara nyingi kwenye chama chetu tukitoka kwenye uchaguzi, na ndio hii sababu ya kuitana na kufanya mafunzo, kuwarudisha wanachama pamoja, kuwaunganisha wanachama pamoja, kwamba yameshapita, zilikuwa harakati za uchaguzi, uchaguzi umeisha. Na uchaguzi ulitoa nafasi kwa wana CCM kuwapa uhuru wa kuchagua mtu anadhani anaweza kutusaidia kwenye nafasi hiyo inazoomba. Kwa hiyo wana CCM wameshafanya maamuzi ya kuchagua viongozi kwa ngazi zote. Kwa sasa hivi hatuna sababu ya kubaki na nongwa tena ile ile tu, kwa nini ukuchagua wewe?
Katika hii semina hii aliyotuletea imewafanya watu waelewe majukumu yao walopewa na wanachama wa CCM. Shika haya mafunzo aliyotuletea huyu mkufunzi wetu mkuu, kwa maana tutayachukua kuanza kuyasambaza kuanzia katika kata mpaka matawi mpaka mashina.
Mafunzo haya ni muhimu sana kwa wanachama wote wa CCM na jumuiya zake kwa mambo mbalimbali, hasa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliporuhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vingine vya kisiasa, kwani mafunzo kama haya yanawajengea wanachama wa CCM pamoja na viongozi wengine wa chama uwezo wa kuweza kusubutu na kupambana kwa hoja katika majukwaa ya kisiasa huko ambako tunakwenda kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili ya wagombea ama kutetea vyama vyetu ama chama chetu kiweze kukamata dola. Kwa hiyo ni mafunzo wezeshi ndani ya chama kwa viongozi wa chama na jumuiya zake ndani ya CCM. Kimsingi ni mafunzo mazuri sana. Mimi binafsi yamenipatia uwezo mkubwa sana wa kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya chama, miko, kanuni na maadili ya Chama cha Mapinduzi.